Sawa bana Mnandi, naona exclusive interview hii tuizungumzie hapa. Niliona Simba waliposti mara ya kwanza kwenye peji yao kwamba kuna taarifa tuisubiri kwa hamu, itakuja, na watu wakawa wanajiuliza ni taarifa gani hiyo ambayo inakuja kwa sasa hivi wakati dirisha usajili lilikwisha fungwa na tumeona kuna utulivu, lakini tulikuwa tunasubiri tuone ni taarifa gani hiyo tena ilikuwa inamhusisha Mohamed Dewji ambaye ni bosi wa timu yenu. Sasa tumeona hapa picha zinaendelea kusambaa mtandaoni. Elie Mpanzu amesaini mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Msimbazi. Tunajiuliza, walikuwepo wachambuzi, mashabiki ambao walisema Mpanzu hana furaha ndani ya Simba na msimu ujao atacheza Yanga. Kifo hiki kinakuwa wamekufa kifo cha namna gani?
Wana wakati mgumu sana, na mimi niwaambie tu wasichanganyikiwe kwa kuona taarifa imetoka ndani ya peji ya klabu ya Simba, akionekana na saini, akiwepo na tajiri, akiwepo na Zubeda, lakini akiwepo na mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli, lakini kuwepo na hao viongozi wote, hii kuamaanisha kwamba huyu ni mchezaji amechukuliwa pale Kongo kuja Simba Sports kucheza mpira, na siamini kwamba viongozi walilazimisha kumsajili Elie Mpanzu.
Magoli, Swedi Nkwabi namuona pia.
Kama unafuatilia sakata lake, alionekana kwamba aende Ubelgiji, lakini mwisho wa siku baada ya kutoka Ubelgiji akarudi tena Kongo, wakati huku tayari dirisha limefanyaje? Dirisha fungwa, dirisha kubwa, wakati tunamhitaji muda ule, ikawa ngumu kumsajili, lakini alipewa taarifa pale kwamba kuna timu inakuhitaji Tanzania, sembuse na hiyo Simba. Alivyoonyeshwa tu taarifa ile, akaonyeshwa kwamba mlinipeleka Ubelgiji kama zuga tu, lakini mnataka mnipeleke huko, mimi sitokwenda huko. Mimi ndoto zangu na fikira zangu zote kwenda kucheza Simba Sports, sio kwenda kucheza timu nyingine yoyote. Kwa hiyo mimi binafsi nitaenda mwenyewe, nitaenda kumalizana na Simba kama tulivyoona Elie Mpanzu kaja mwenyewe hapa. Baada ya kuona ile taarifa, baada ya kutoka Ubelgiji imezingua, kaja hapa kawafuata viongozi wa Simba, kaja kumalizana nao mwenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba alomsajili Elie Mpanzu na ndio huyo saizi ameendelea kumbakisha wapi Simba Sports Elie Mpanzu. Na mimi siseme tu kwamba huyu kashasajiliwa Simba, lakini kucheza atacheza Jangwani.
Kasajiliwa Simba?
Kucheza atacheza Jangwani. Kama alisajiliwa dirisha kubwa ambaye lishafungwa kakaa benchi pale mzunguko wa kwanza wote, amekuja kucheza mzunguko wa pili ambaye ndo jina lake limepitishwa. Wasipate shida kama watu walitumia pesa yao na akakaa nusu msimu bila kucheza, na pesa kashakula na bado anaendelea kula, anasafiri na timu. Kwa hiyo huu ni muda sasa kaongeza mkataba Simba, lakini kucheza atacheza nyuma mwiko msimu ujao, sababu wamesema ni mchezaji wao, anatembea na mkataba wao. Sasa kama anatembea na mkataba wao, atakuwaje mchezaji mali halali ya Simba? Na wamesema kwamba yule mchezaji ana mapenzi, ana mahaba sawa ya dhati na nyuma mwiko, ana mahaba kwenda kuogelea kwenye matope, basi ataenda kuogelea kwenye matope, wasiwe na shida. Muda ukifika tutawakabidhi mtu wao, wataenda kucheza naye kama kawaida. Wao wasiwe na hofu. Hapa tu tumeonyesha tu kwamba sisi tuna mapenzi na nyuma mwiko, tumeongezea mkataba mchezaji wao, basi ataenda kuitumikia klabu yao. Wasiwe na shida, kwa sababu tushaona kule kukozofu hali. Hata pesa saizi kule zimekuwa tafalani, kwa sababu kwa wachezaji wanapewa bonus ya gari. Wewe utashangaa kuongezewa mkataba Elie Mpanzu. Na kati wachezaji wamepewa bonus ya gari wachezaji watano. Leo utashangaa kuona Elie Mpanzu anaongezewa mkataba. Kwa hiyo sisi kwetu ni kama hisani au bonus pia tumetoa. Kama Idi unavyojua leo ni Idi tatu na leo ni Jumatatu, basi tu Elie Mpanzu huyo hapo huyo. Kibisawala ataenda kucheza upande wa pili huko nyuma mwiko. Ila sisi tutengeneza hisani kwao, wasiwe na shida. Kwa hiyo hii mikataba wanaiona, kumuona tajiri yuko pale, kumuona Zubeda yuko pale, lakini kumuona Magoli mwenyekiti wa bodi yuko pale, wasishangae. Hawa ni viongozi wa klabu ya Simba, wako pale, wametimiza majukumu yao na matakwa yao ambayo waliyataka kuyatimiza kwa ajili ya malengo kwamba watani zetu wasipate shida msimu ujao, wasije kuleta maandamano makubwa. Bora tuwape Mpanzu mapema ili wao muda ukifika ataenda kutumikia kule. Ila Simba Sports kaongeza mkataba.
Hem, tugeukie upande wa wachambuzi. Wachambuzi kuna muda wanakuwa kama wanawaingiza kwa lugha nyingine tunasema wanawaingiza chaka mashabiki. Ni Hans Rafael, ni ndugu yetu, kijana mwenzetu, lakini kitu cha kawaida sana alizungumza kwamba Mpanzu hana furaha ndani ya Simba na Mpanzu ni balaa jipya ndani ya Twiga na Jangwani, itacheza Yanga msimu ujao, hana furaha ya kuendelea kusalia Simba. Sasa inakuja story kama hii na picha kama hizi, tutamuonyesha hapa mtazamaji picha ambazo zinamuonyesha Elie anatabasamu kabisa mbele ya Crescentius Magoli, mbele ya Mo Dewji, na hasa alisema kwamba hana furaha ndani ya Simba. Hatuoni kama vile wachambuzi kuna muda wanaingiza chaka mashabiki.
Juzi tu tulipata taarifa ambaye sio official, kwa sababu mchezaji akishakuwa kwenye klabu moja ambaye sio ya kwako, hutakiwi kuanza kumzungumzia huyo mchezaji wakati muda wa usajili bado, maana ni kosa kisheria. Lakini tumeona wao wachambuzi ndio wameanza kutoa taarifa kwamba mchezaji kaonekana kambini kwa Simba, si kaenda kusaini mkataba na Simba. Anasaini mkataba na Simba kati ni mali ya klabu nyingine.
Ni kiongozi gani aliosaini naye mkataba? Yaani ile ni sehemu kutaka kuwapigisha watu shoti. Labda yeye mwenyewe mchezaji ana mahaba na wachezaji waliokuwepo Simba, ametaka kwenda kule kuzungumza naye. Hasa
Unazungumzia sasa ni hiyo story ambayo Hans pia alipost kwamba Kevin Nash.
Kevin Nasho kwamba Simba washamalizana naye. Unamalizana naye vipi mchezaji wakati ana mkataba na klabu nyingine na dirisha la usajili bado?
Lakini wewe unamwamini Hans Rafael?
Siwezi kumwamini mchambuzi wa mchongo. Siwezi kumwamini mchambuzi wa mchongo. Muda wote anatoa taarifa ambayo sio rafiki. Yaani huyo hana tofauti na wewe anajiita chuma cha Mjerumani. Sisi watu wote kuwaficha tunawaambia ukweli. Tulikuwa tunawapongeza pale walikuwa wanafanya kazi vizuri ya uchambuzi, lakini wanapopotoka sisi tunawaambia ukweli. Wanaenda kinyume na utaratibu, kanuni na sheria za mpira. Huwezi kwenda kukiposti kitu na kati mchezaji muda wa usajili bado. Sio muda wake kwanza kuposti kitu kwamba Simba wamemalizana naye wapi na wapi. Unaweza kuonyesha ushahidi walikomalizana na Simba. Simba wenyewe hawajaposti kwenye peji yao ambayo Simba Hey, peji mama hatujaona.
Kevin Nash.
Mbona tumeona leo posti Elie Mpanzu anaongeza mkataba Kibisawala Simba Sports. Ni mali yetu, kaongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu yake. Lakini mimi ninachoiamini kaongeza mkataba ila Elie Mpanzu msimu ujao ataenda kutumikia kwenye mabwawa. Yeye ndiye atakwenda kuwa mkandarasi wa uwanja pale. Si wanajenga uwanja msimu ujao? Si wamesema tayari kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe ukikutana na Hans Rafael unampa ushauri gani?
Ushauri wangu aachane na hivi vitu. Vinamharibia taswira yake ya uchambuzi, aachane navyo. Kama kaamua kuwa mshabiki basi abaki kuwa mshabiki, aache issue za uchambuzi kwa sababu zinaendelea kujaribia CV yake. Huwezi kuitwa mchambuzi afu unatoa taarifa baadaye zinakuja zinakugeuka. Hapa sisi zinamgeukia. Au watasema kwamba hajaongeza mkataba. Wataendelea kusema kwamba anatembea na mkataba wao. Sasa hizi hatembei na mkataba, atakuwa anatembea na mabango ya nyuma mwiko ya maandamano. Ndio atakuwa anatembea nayo Elie Mpanzu. Hiki ndio kinachoendelea sasa hizi, maana wanaenda kufezeheka. Na ndio maana unaona sisi tulimpushi tajiri hapa. Hivi vitu anavyovifanya ndio vinatakiwa aendelee kuvifanya ndani ya Simba. Sio kukaa kimya, kuonyesha kwa vitendo, kuonyesha wana Simba. Si anaonyeshwa kwenye mkataba mchezaji anasaini Mo Dewji, unamuona. Una muda gani hujamuona kwenye wachezaji wa Simba Sports wanasajiliwa yakiwepo yeye? Na kati tulikuwa tunajua mchezaji yote akija lazima umuone kwenye ofisi ya Mo Dewji anasaini mkataba. Lazima umuone Dewji yupo. Lakini una muda gani hujamuona Dewji? Lakini leo unamuona Mohamed Dewji yupo pale, mchezaji anasaini. Ndio vitu tunavihitaji ndani ya Simba. Ndio maana nimetoka kuongea muda si mrefu kwamba sisi watu wa Simba tunawaambia ukweli viongozi wetu na tajiri wetu, tunamwambia ukweli ili akumbuke sehemu ambayo kuna madhaifu. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Leo namuona tajiri yupo, mchezaji anasaini, tajiri yuko pembeni, lakini CEO namuona yuko pembeni, mwenyekiti wa bodi yuko pembeni na wajumbe wa bodi wapo pembeni. Manake wanadhihirisha kwamba lile jambo wamelipushi na walikuwa na msisitizo kwa tajiri kwamba muongeze mkataba kijana ili mradi kumuondolea stress aendelee kufanya kazi ndani ya Simba. Mechi mbili anatokea sababu anakuja kuitetea klabu, inaenda kuchukua alama 6 muhimu. Kwa hiyo binafsi imeonyesha umuhimu wake, wamemuongezea mkataba ili aendelee kuitumikia klabu ya Simba. Mimi nawaomba viongozi na tajiri, umeongeza mkataba lakini huyu toa kama hisani ili akatumikie huko upande wa pili.
Bana, Mpanzu kusalia ndani ya Simba ni hii karata hii ambayo amecheza Mo Dewji jamaa Simba Sports ina faida gani kwa club?
Ina faida kubwa sana, kubwa mno, na mashabiki na wanachama wa Simba tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kushirikiana kila namna, tusiwe tunamulikiana vidole wenyewe kwa wenyewe pale tunapotakiwa kuijenga Simba. Haya yote ni matunda ya kuijenga Simba. Huwezi kuijenga Simba ukiwa umekaa kimya tu, akati umewapa watu zamana. Unapoambia watu ukweli wanakumbuka majukumu yao. Ndio maana nimekukumbusha hapa, tajiri Mohamed Dewji ana muda gani hujamuona kwenye mikataba ya wachezaji? Na mimi kanuni yangu toka ameingia Dewji, mchezaji yoyote anayokuja lazima asaini ofisini kwake. Dewji lazima awepo kuonyesha msisitizo, natoa hela yangu na mimi nashuhudia mchezaji akimwaga wino. Lakini sasa alikuwa busy na majukumu yake, lakini leo hii unamuona Elie Mpanzu anaongeza mkataba, Dewji unamuona. Lakini Elie Mpanzu wakati mwanzo anaingia mkataba ulimuona Dewji pembeni wakati anakuja. Ile alivyokuja first ambaye kaja dirisha lishafungwa, umeona alikuwa naye pembeni. Mimi ndo mazoea ya Dewji namjua toka yuko Simba muda mrefu. Lazima mchezaji akisaini awepo. Sasa hivi sasa manake anaonesha kwamba tayari sasa anarudi kwenye majukumu yake kinaga ubaga. Sasa atafikia tegemea nyuma mwiko atatoboa msimu kwa namna hii. Kibisawala kaongeza mkataba na bado dirisha kubwa na kuibia za ndani. Kuna wachezaji kama wanne wanatoka barani Ulaya msimu ujao. Kuna watu pale wataacha viatu pale. Wenyewe sasa hivi wanaita kuacha ndala. Kuna watu wataacha ndala pale kwenye dirisha kubwa. Hizo ndala zinakuja kuvaliwa na watu kutoka barani Ulaya. Kwa sababu hii timu falsafa zake za barani Ulaya. Sababu sisi ni Sunderland. Sunderland timu iko Uingereza kule. Kwa hiyo sisi na wale
Tukitaja ile safu mbele ya Simba Sports ya ushambuliaji, manake Simba inataka kuwa kama ndiyo timu ambayo inakuwa na safu ya kutisha zaidi. Manake pale tunaweza tukumtaja Libasse Gueye winga, kuna Elie Mpanzu, kuna Anset Aura, kuna Ino Loemba, kuna Selemani Mwalimu, lakini pia kuna Jonathan Sowah. Wote hao watu wanacheza safu ya mbele ya ushambuliaji.
ni hatari. Yaani hiyo Simba hiyo hatari hiyo. Hiyo Simba ni hatari. Yaani kama unavyoona Arsenal sasa hivi walivyoamka kwenye ligi kuu ya Uingereza. Pamoja jana wamekandwa kule.
Na Man City ambaye ni wapinzani wao wakubwa pale. Wao kwa nafasi ya kwanza, Man City kwa nafasi ya pili. Lakini jana kwenye kombe lao la Carabao Cup wamekandwa kule kirahisi kabisa, wakati wakachukua ubingwa. Lakini kwenye ligi Arsenal yuko moto sana. Ndio unavyoiona Simba msimu huu imeanza kuwa moto kwenye hili dirisha dogo ambaye kuelekea mwishoni wa ligi. Je, siku zote anafurahi mwisho ndo anafurahi zaidi. Kwa hiyo hichi kilichofanyika leo, natoa pongezi kwa viongozi ambao wameingia naye mkataba, lakini natoa pongezi kwa tajiri kukumbuka majukumu yake, kuhakikisha kwamba mchezaji anaongeza mkataba na akiwepo yeye pale. Manake hile anarudisha imani kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba ameamua kurudi kwenye majukumu yake na kuhakikisha kwamba yuko pamoja na Simba na atakuwa pamoja na Simba. Hicho ndio kila kitu watu wanachokihitaji. Tunahitaji Simba iliyokuwa bora. Hatuhitaji Simba kudhalilika, na ndio maana tumetoka na kusema ukweli. Simba inakosa ubingwa mara 4, inapigwa na mtani mara 6. Tupo tu hapa tunatolewa kimataifa mapema, tunaburuza mkia. Simba hajawahi kuburuza mkia toka tumeanza kuingia hatua ya makundi. Maana ni aibu hii msimu kwa Simba Sports. Sasa hii inakuwaje? Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kwamba tayari watu wamejikita kuamua kufanya kazi kweli. Na tunataka hii kazi ionekane hivi, sio leo. Na huko watakipiga kelele huko. Kelele zinaongezeka. Sisi tuko tayari kumsajili mtu akaja getini pale. Kama Diarra anataka kuja Simba asajiliwe pia aje kulinda geti pale kwenye kambi ya mazoezi ya wachezaji wetu. Hey, aje getini pale Bunju. Sababu inaonekana sasa hivi kashakuwa bouncer, anatufaa getini yule. Tumsajili na huyo kama vipi aje getini pale aje kulinda mashabiki, wasije kuleta fujo wakati wachezaji wetu wanafanya warm up pale ndani. Hicho
Bana, Mpanzu anabakia wakati upande wa pili tunasubiri taarifa kwa umma. Hii inakuwaje kwenye ligi msimu huu?
Na Ipasaka na inawezekana wasile hawa. Watakuwa muda wote wako mahospitali wametungikiwa madripu ya maji. Mbona sikukuu zinawajia vibaya watani? Idi mosi wamekula mchana tu, usiku wamelala. Idi pili walitegemea watakula mchana na mchana pia wenyewe hawakula kwa sababu walikuwa wanasikilizia matokeo. Simba kamkanda mtu Jumatatu. Wana hali mbaya. Sasa Pasaka hiyo hapo kesho kutwa tu. Mwezi wa 4 itakuwaje? Watakula Pasaka kweli? Kwa sababu hiyo sikukuu ya Pasaka mimi nahisi ndio Simba anapiga na mwanalambalamba. Kitu kama hicho yani kama sikosei. Sababu Simba wana mchezo tarehe 5 mwezi wa 4 dhidi ya Azam. Sababu kituo cha kwanza nadhani itakuwa ni Coastal Union tarehe 2, lakini tarehe 5 dhidi ya Azam. Kitu kama hicho kama sikosei. Michezo miwili, manake kwenye sikukuu ya Pasaka sisi tunaenda kumkanda mtu. Yaani yule wa Mzizima tunaenda kumzizimisha sisi kwenye sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo naamini watani zetu, nyinyi sikukuu zote kwenu zitakuwa na wakati mgumu msimu huu. Nyinyi mjipange tu msimu ujao 2027, lakini kwa 26 hii shughuli imeisha. Mapema tu shughuli imeisha. Sasa kama Mpanzu kashabakishwa na kati anasema anatembea na mkataba wenu, bado anasema kwamba huyu ogopa na matapeli, huyu hauzwi, yake kabakishwa Msimbazi. Sawa. Sasa hao wachambuzi walikuwa wanasema kwamba huyu ana furaha ya kucheza upande wa pili huku furaha hana. Sasa kama furaha hana angewezaje kuongeza mkataba? Wewe mtu ambaye hana furaha anaweza kuongeza mkataba? Inaingia akilini hiyo? Sasa ndo kawadhibitishia kwa vitendo. Jopo zima lile la bodi pale, sawa? Na tajiri jopo lake lote liko pale, wanaongeza naye mkataba kimafia ile. Sawa? Kesho utasikia Jeruti anampa gari. Taarifa zinazokuja ile. Sitaki kashamaliza pale shughuli. Kesho naye Jeruti utasikia anampa gari. Kwa jeuri ili kuwaonyesha kwamba huyu hana furaha, anapewa na gari nyingine. Sababu anayo kutembelea, anapewa na nyingine. Hiyo kama vipi? Achia familia yako tu. Nyumbani wewe unatembelea na hii. Huo ndio unyama wa Simba ambao unafanyika msimu kwa sababu hii 9, ila msimu ujao huko ndo tutakimbiana zaidi. Mimi na wasiwasi naweza kahamia kule Zanzibar. Hawatocheza ligi ya hapa bara, wataenda visiwani. Sababu Simba na mipango ya kumwambia wachezaji hao wanne barani Ulaya. Kwenye mataifa makubwa unayojua wewe yote, Simba anaenda kuchukua wachezaji. Wewe unategemea kinatokea nini? Na bado kocha wetu anahitajika sasa hizi. Na Man U wanamhitaji. Man U wanamhitaji, Liverpool wanamhitaji. Sawa, mpaka sasa hivi. Mimi nakwambia ukweli, hiyo official Chelsea wanamhitaji sasa hivi, ana ofa 3 za vilabu kutoka pale Uingereza. Anahitajika. Steven Barker.
Kipato hicho kinaita majivu.
Sio kipato, Steven Barker ndo nakupa taarifa za ndani.
Kwa nini usimtaje Pedro Gonçalves?
Pedro hata Mtibwa hawamtaki. Mtibwa tu hawamtaki Pedro. Wewe unasema wamhitaji huko barani Ulaya. Hapa wao wenyewe wanapiga kelele kila siku kama foil waliacha kule Malawi, huyu atamwachia wapi? Huyu ajikanyage na mazika, anaweza wakamwacha kwenye daraja pale. Pale pale kwenye daraja Jangwani pale, akajifanya maji yamekuja mpaka pale, wakutana elea. Anatafuta msaada watu wa
Bana, lakini tunamalizia hapa. Ni sahihi bana Yanga kuachana na Pedro Gonçalves, wewe unavyoona?
Kwangu mimi sio sahihi, endelee kubaki ili waendelee kuona madhaifu yao. Kwangu mimi, kwa sababu hata huyu akiondoka, sidhani kama kuna kocha ambaye anaweza kuja saizi kuziba lile bomba lililopasuka. Maana pale sio labda limetoboka, limepasuka bomba. Sasa bomba linapopasuka maji yanatoka kiasi gani? Sasa huyu utakayemleta ana uwezo wa kuziba saizi. Hali imekuwa mbaya, huyu amwache tu amalizie msimu ili msimu wakati unaanza ndio afanye mipango ya kutafuta kocha mpya. Lakini kwa sasa hivi akimuondoa huyu ataleta makocha hata watatu kwenye hizi mechi zilizobaki hizi. So achacheza mechi 16. Hizi mechi 14 zilizobaki na kuahidi mechi 14 zitahudumia makocha wawili wengine, huyu akiondoka. Kila mtu atahudumia mechi 7. Naye anaondoka mechi 7 nyingine za mwisho anakuja kocha mwingine. Tunze na hiyo risiti. Hiyo risiti nyingine na Nisikilize, huyu anaondoka, huyu nimekwambia huyu anaondoka, wenyewe tayari huko za ndani, lakini kwa mimi ningeomba abaki.
Wewe umesema Ali Pasaka.
Lakini nimekwambia huyu abaki anaondoka, ila wataleta makocha wengine hao wawili. Mechi 14 wamebakisha, washacheza 16. Sawa? Maana hizi mechi 14 zilizobaki, kila kocha anatumikia mechi 7.
Kama huyu katoa sare tatu tu mfululizo anaondoka. Kwani nyingine hajashinda? Sikashinda. Sare tu alizotoa hizi tatu za mfululizo ndo aondoke. Kosa lake ni kimataifa sikapambana. Eti sikashika nafasi ya tatu kule kimataifa. Anakosa gani sasa? Mpaka aondoke kwenye makundi. Kashika nafasi ya tatu, anakosa gani? Msimu uliopita walishika nafasi ya pili wakaenda robo finali. Msimu huu nafasi ya tatu na pointi zile zile ambazo walikusanya msimu uliopita. Na mara tofauti tu kuvuka. Sababu walikusanya alama 8 msimu uliopita na msimu huu wamekusanya alama 8. Hasa shida iko wapi ya kumuondoa huyo kocha? Maana yake hajafeli, kafaulu kimataifa. Na hapa pia kwenye ligi bado hajafeli kwa sababu ligi sina ushindani. Ushindani unaonekana ndio huu. Kwani sare katoa yeye? Mbona sisi tumetoa sare na Pamba? Mbona Azam katoa sare kule na nini? Na Mashujaa. Kwani yeye nani asiwe sare?
Azam kuna michezo aliocheza ametoa sare 8.
Na michezo miwili mfululizo katoa sare.
Kashinda mechi 7.
Miwili mfululizo katoa sare. Katoa sare dhidi ya Mtani, lakini katoa sare dhidi ya Mashujaa. Yeye mbona afukuzi kocha? Mbona usikii Ibenge anataka kupewa taarifa kwa umma? Watulie. Wakubali hali halisi kwamba timu msimu huu hawana. Na vile vichaka vao sisi tushafeka saa hizi, mtu hataki simama Gongo la Mboto tunamuona yule anamwaga dawa hapa. Tunamuona. Kwa msimu huu ni muda wao wa kuandamana. Watulie tu, wasubiri muda waende kwenye gofu lao wakaandamane. Lakini swala la kufukuza makocha watapata hasara. Hakuna kocha ambaye ataiweza hii timu kwa sasa, kwa hali ambayo waliokuwa naye. Nani atambadilisha Dube? Nani atambadilisha Buba? Nani atambadilisha Allan Okello? Hakuna kubadilisha, watulie. Wasubiri mchezaji wao mwisho wa msimu Elie Mpanzu ambaye anasema huko hana furaha, tumpeleke kwenye furaha kwenye matope huko. Sasa tumeongezea mkataba lakini atacheza nyuma mwiko. Shida iko wapi? Watulie tu. Hicho mimi ndo ninachokiona kwa watani zetu.
Sawa bwana, kipata kinaleta majivuno bwana Mnandi. Mimi ngoja niondoke bwana. Bwana, ulikuwa unazungumza nini ambalo mimi nimesahau hapa kukuuliza, labda nikupe nafasi.
Hakuna ambaye umelisahau kuniuliza. Kikubwa tu ni wapongeze wachambuzi, wamechambua vizuri kusema mchezaji hana furaha. Mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kwenye taifa hili. Na muendelee na kazi hiyo hiyo. Kama mnaona bado haitoshi, mrudi mkale futari, ikiwezekana pengine nako kuendelea Pasaka futari watu wanakula au supu. Basi kwa lazima bado haijaisha maana kama vipi warudi kule tena.
Mbona umeikomalia futari? Kosa. Mbona umeikomalia futari? Kuna wachambuzi uliona kwenye futari?
Warudi tena wakale futari kule, wakale futari vizuri, wachungulie vizuri ili wachambue vizuri. Maana tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Sababu kazi wanaifanya wao ndio inayofanya kwamba sisi wanatupa pumzi, wanatupa push ya kuendelea kuwanawilisha wachezaji wetu. Bila wao manake hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu ukiona mtani wako anakuambia chochote manake endelea kukupushi wewe na kufika pale unapohitaji. Ndio maana nakwambia ukimuona chura unampiga teke manake umemuongezea safari. Kwa wao wamemuongezea safari Elie Mpanzu ili kwenda nchi ya ahadi. Elie Mpanzu inawezekana msimu unaofuata akaenda barani Ulaya. Sasa kama kocha wetu tu anahitajika Uingereza na vilabu vitatu. Sasa Mpanzu atakosa kwenda Uingereza? Eti Asea ule atakosa kwenda Uingereza? Ino Jeruto amemuona. Anaondoka huyu. Kwa sisi binafsi tunapiga hesabu msimu ujao tunauza tunaongeza watu. Yaani ndio kilichopo yani. Yaani mtu anaondoka anaingia mtu. Sasa wao watahangaika kusubiri Simba pointi, wao wakachukue. Hakuna maembe sasa hivi ya kupointi sasa. Sasa hivi unatumia hela yako tu. Kama huna hela utabaki kwenye mabwawa yako hapo, utaendelea kupiga kelele na viola wako. Shughuli imeisha.
Bwana Mnandi, nikushukuru. Nikushukuru bana, huyu ni Mnandi. Nilikuwa nazungumza naye hapa, tunafanya exclusive interview ambayo ni muda mfupi ambao umepita hapa, tumeona kwenye peji ya klabu ya Simba wamechapisha ama wameposti ama wametupa taarifa ya kumuongezea mkataba mchezaji wao Elie Mpanzu Kibisawala ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo kulikuwa na story zile za Mpanzu hana furaha ndani ya Simba, Mpanzu msimu ujao atacheza Jangwani na vitu kama hivyo. Hii story ya Mpanzu na Yanga imehusishwa muda mrefu sana. Kuna kipindi niliwaona mpaka mashabiki wa Simba walikuwa na matukio Mpanzu walikuwa wanaendelea nao, walikuwa wanasema Mpanzu anafanya makusudi, Mpanzu anacheza. Kuna kipindi alikuwa anapitia kipindi kifupi kabla ya ile taarifa ya kwamba alipata matatizo ya kifamilia, mtoto wake nadhani alifariki, kitu kama hicho kule kwao Kongo. Tulikuwa tunaona kuna baadhi ya matukio Mpanzu yeye na goli anapiga nje. Yote ile wakawa mpaka mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kabisa wazi kwamba yote ni kwa sababu ya Yanga, kwa hiyo anacheza vile ili tu akamilishe msimu na aondoke zake. Lakini tunaona Mohamed Dewji, nimemuona hapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa maana ya mzee Crescentius Magori, wamekaa mezani pale na mchezaji anaonekana mwenye furaha tu. Kwa hiyo taarifa ni kwamba Elie Mpanzu bwana amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo zile tetesi za kwamba Mpanzu anaondoka ndani ya Simba kwa hiyo zimefungwa rasmi, maana yake kaongezewa tena mkataba wa miaka miwili. Mimi naitwa Rashid Kasim, nikaona tufanye exclusive interviews na Mnandi JR kwa sababu nilikuwa naye studio hapa, nikaona kabla tu hajaondoka tumeiona hii taarifa tukuletee. Elie Mpanzu balaa jipya ndani ya Msimbazi, baada ya kuwa balaa jipya Jangwani msimu ujao ni balaa jipya liendelee kusalia ndani ya Msimbazi. Na amekuwa na form nzuri, na mimi nilipenda namna ambavyo viongozi wa Simba Hawakutaka kumpa pressure na kocha akaja kuhitaji wachezaji wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakumpa pressure Elie Mpanzu kwamba ibebe timu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, zile dakika chache ambazo anapewa kwenye timu, umeona kile ambacho anakifanya kwa sasa. Nadhani michezo miwili mfululizo ya ligi yote anatoa pasi za alifunga goli nadhani, na jana akatoa pasi ya goli. Fomu yake, kile kiwango ambacho kilifanya Simba wakamsajili kutoka Kongo kuja Msimbazi, naona anakirejesha. Lakini swali langu naliacha kwenye comment hapo, moto alionao Libasse Gueye ambaye ndiyo namba ambayo anacheza Elie Mpanzu, kwa sababu Mpanzu anaonyesha hajasajili, anaonyesha viongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi kwamba hamkunisajili nije kukaa benchi, lakini nafasi hiyo aliyokuwa anaihudumu yeye anaanza sasa hivi ni Libasse Gueye yule Msenegali. Ukimwangalia jinsi anavyocheza, kama hatakuja kucheza tena, unawaza itakuwaje? Kwao ndio faida sasa ya kuja kuwa na wachezaji ambao wana form nzuri, wana talent. Simba inazidi kuimarika kila siku na inazidi kuwa bora, kwa hiyo ligi ushindani unazidi kuongezeka. Nikutakia majukumu mema ya kuijenga Tanzania iliyo bora, Tanzania tukufu. Niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na Mungu akubariki sana, tubariki sote. Siku njema, majukumu mema, mpaka wakati mwingine. Hii ni Kajenjere TV.